Rushai akafanya nini hiyo?
Eh?
Rushai akafanya nini?
Rushai Rushaina.
Rushai na yes.
Ah, hiyo mtaipata kesho, mtaipata kesho.
Ah, tueleze bwana.
Ah, mtaipata kesho.
Tumeona uko Bernard sana na Lulu. Nini kinaendelea?
Iko ni Lulu Diva ni shemeji yangu, alafu pia nimepewa jukumu la kumlinda. Huku bwana vijana wengine hawajui kuangalia mpira wanakuja kuomba namba za simu.
Na
Kwa hiyo mikono yupo mikono salama.
Unamlinda kwa niaba ya nani?
Na shemeji yangu Big boss.
Yupi tena?
Tajiri mmoja hivi.
Lulu hiyo hujatupa hiyo Lulu. Hujatupa kwa sababu utajiri Lulu.
Msemaji ameongea, kusema.
Nimeshamaliza kila kitu.
Kutoka Wasafi pale au?
Wapi?
Ah, Wasafi wapi wewe?
Juma, wewe ndo unatafuta michongo dada zetu.
Wewe Wasafi wapi? Sitapenda waolewe.
Ah,
Hawana kawazini kila siku.
Wewe mbona upo kwenye ndoa Juma?
Mimi ndoa yangu nishacha.
Kashaoa.
Wewe ndo mgeni mjini. Na ndoa ngapi?
Ndio.
Mmoja, ya pili inakuja.
Ndivyo sema kitu kuhusiana na ushindi huu kwenye timu yenu.
Mama Samia eh?
Unaona ushindi yani jamani.
Wanaofuata ni Mario.
Lama.
Yaani atachoka. Yaani ameisha.
Kwanza vibe unalionaje? Maana ni siku ya kwanza.
Vibe kiukweli. Kwanza nataka niseme mimi ni mdhamini katika timu ya Lamata Village FC.
Bwana timu kumbe na wadhamini wa mshahara.
Yes, naenda kama mdhamini. Na ofisini kwangu Naidi Fashion tunadhamini. Nimependa vibe ni nzuri. Unajua mimi this is my second time ndo nahudhuria kwenye hizi nani toka wanafanya. Kwa hiyo ninapenda kwanza, mara nyingi saa zingine labda nakuta nina kazi nashindwa kuhudhuria, lakini kiukweli kwanza inaleta watu pamoja, watu ambao hujawahi kukutana nao unawakuta, you guys mna have fun, mna enjoy, lakini pia inabadilisha mawazo, lakini inaleta changamoto, kupeana changamoto. Unajua katika maisha bila kupeana changamoto hauwezi kutoboa. Kwa hiyo yani ninapokuumiza akili kwamba okay, ngoja nifanye mazoezi ili nikusudi nikapambane. Kiukweli sasa hivi Lamata FC ni chama kubwa sana.
Kijana unaonaje? Labda unatamani hata mmoja tu mpenzi wako maybe.
Hapana.
Oh, mpenzi tena unapenda mapenzi
Mpenzi tena wewe.
Juma, tumeona wakati mko
Ramadhani yote hii.
Mpenzi, yani nimuone tu kwenye mpira nitamani awe
nje pale.
Eti.
mpenzi wangu.
Mbona dada yetu
Unaona timu ya Lamata mlikuwa mnamzomea Alikiba pale.
Hapana. Alikiba tulimsomea.
Juma, si umeona hicho?
Sisi tulikuwa tunashangilia.
Juma, umeona hicho?
Tulikuwa sisi bwana, sikiliza, kwa sababu Alikiba alitubeza sana. Alisema leo lazima tutolewe. Na ndio maana tukawa tunamzomea.
Okay.
Alisema leo tunafungwa. Aliamini sana ile timu.
Neno moja kwa Mario, next time si unacheza.
Mario ni mtoto mdogo sana. Alafu aendelee kukodi, achukue mpaka watu wa ligi kuu. Tunamruhusu. Achukue wachezaji wa ligi kuu. Sisi hivi hivi tu.
Okay.
Wewe Mogasela.
Okay, neno moja kwa Lamata.
Lamata kaza msuli. Mtoto wa kike, mwanamke na ngai, usiteteleka. Lete timu uwanjani muda wote, usikimbie kama Simba.
Okay.
Juma, unawaambiaje Konde Gang FC maana jana wamemchapa mtu 4?
Mdhamini. Sasa vya Konde nimecheza naye Konde mimi jamaa sasa hivi.
Wamekutana nao. Haya, si ndo mnakuja mtakutana nao?
Leo nimecheza na Wazalamu na vyombo vya Konde.
Si mtakutana nao?
Anayefuata ni Mario. Kwa hiyo ikifika zamu yake nitamzungumzia yeye.
Esco, timu ya birthday boy vipi?
Lakini itakuwa ni mechi rahisi kwa sababu nyinyi msha qualify. Yaani mna pointi 6, mshaingia ndani ya hatua ya kumi.
Wenda mkamwachia Mario.
Tuwe tukamwacha nani? Asubutu. Yaani hapa anayekuja tu tunachinja. Uongo? Shemeji.
Ni kweli.
Shemeji alikuwa mbali eh.
Ngoja Ali, mimi na moja hapa kwa Juma Lokole. Sawa Juma bwana, tumeona kuna kitu umekiposti kwenye Instagram yako na kumtagi pale Rushaina, kama kuna kitu fulani hivi ambacho kipo lakini kuzungumza unaogopa. Kuna kitu gani ambacho kimemkuta Rushaina?
Amesema hakai na umbea. Mwaga.
Nitaandika, nitaandika.
Ni kitu gani?
Jamani, mume wangu anampigia simu.
Shemeji anapiga simu.
Haya, inshallah.
Tafadhali, sorry.